Tunakupa heko kwa kuiamini Habari Kwanza na kuifanya Habari Kwanza kuwa kituo chako pendwa cha kukuhabarisha. Cha msingi unatakiwa kuhakikisha kuwa umesubscribe katika YouTube channel yetu ili usipitwe na taarifa yoyote kutoka kwetu. Siku zote kila klabu huhitaji kuwa na mchezaji ambaye atainufaisha klabu kwa kiasi kikubwa, hasa kufikia malengo ambayo klabu imejiwekea. Na ndiyo maana klabu hufanya sajili za maana ili kupata wachezaji ambao watafanikisha malengo yao. Na miongoni mwa sajili za maana msimu huu zilizofanyika hasa kwa upande wa klabu ya Yanga ni ya mchezaji Fiston Kalala Mayele. Ukizungumzia mmoja kati ya washambuliaji hatari katika ligi kuu ya NBC Tanzania, huwezi kuacha kumtaja mshambuliaji hatari wa klabu ya Yanga Fiston Mayele ambaye hadi sasa anaongoza kuwa na magoli mengi ikiwa ni takriban mabao 10 aliyoweka kibindoni. Hivyo basi, kutokana na mwenendo mzuri wa mchezaji huyo, inasemekana kuwa klabu ya Kaizer Chiefs kutoka bondeni kwa Madiba, yani nchini South Africa, imeonyesha nia ya kuhitaji huduma ya mchezaji huyo na hasa kupata saini yake kwa msimu mpya wa dirisha kubwa la usajili baada ya msimu huu kumalizika. Jambo hili limekuja mara baada ya mchezaji huyo kuonesha kiwango bora hadi sasa katika ligi ya NBC akitumikia klabu ya wananchi Da Young Africans. Je, kutokana na tetesi hizo unahisi klabu ya Yanga itakubali kumwachia mchezaji huyo ambaye hadi sasa ni kinara wa magoli kwenye ligi kuu ya NBC akiwa tayari ameshafunga takriban mabao 10 hadi sasa? Cha msingi na kuomba endelea kubaki Habari Kwanza ili kupata taarifa mbalimbali za michezo na burudani, kwani jukumu letu ni kukusogeza karibu na ulimwengu wa habari na matukio yanayojiri masaa 24. Habari Kwanza, habari kwa wakati.